Sura ya 7 tuanzie mstari wa 23. Waibrania sura ya 7 tuanzie mstari wa 23.
Nitaenda kusoma kitabu cha Waebrania sura ya 7 na ule mstari wa 23.
Karibu. Ndio,
Nao unasema,
karibu.
tena wale walifanywa
Tena wale walifanywa makuhani wengi,
makuhani wengi, kwa sababu
kwa sababu
wazuiliwa
wazuiliwa na mauti, wasiweze kukaa.
na mauti wasikae. Mstari wa 24.
Mstari wa 24 anasema, bali yeye Mungu kwa kuwa
Bali yeye kwa kuwa amekaa milele,
amekaa milele,
nao
nao ukuhani wake
ukuhani wake usiondoka.
usiweza kuondoka.
Mstari wa 25.
Mstari wa 25 anasema,
Naye kwa sababu hii
naye kwa sababu hii
aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye.
aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye.
Maana yu hai siku zote ili awaombee.
Maana yu hai siku zote ili awaombee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema yeye Yesu yu hai siku zote ili aweze kutuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumesema Yesu hudumu kutuombea kwa uweza wa Roho Takatifu.
Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ko tayari yeye huyu Bwana Yesu ameweza kutuona sisi makuhani, tena makuhani wake tuko wengi, si wachache. Madhabahuni tunaotumika tuko wengi, si mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunaendelea kuwaongeza watendakazi kwa kushirikiana ama kwa kushikamana kazi ya nani? Ya Mungu. Kwa wote ni watendakazi ya Mungu. Wanawake ni watendakazi wa Mungu. Mabinti ni watendakazi wa Mungu. Wakaka wote ambao ni vijana wote ni watendakazi wa Mungu. Wababa wote ni watendakazi wa Mungu. Hata wazee wote na wao ni watendakazi wa nani? Wa Mungu. Na ndio maana unaweza kuona kazee ambako kana fimbo kakongwe kakongwe, halafu kakaja kukunong'oneza, mchungaji, naomba na mimi niimbe akapela.